Kibi.
Haya. Kwanza nachukua fursa hii.
Weka flight mode, weka flight mode. Asante.
Asante sana Mr. Speaker. Nachukua hii fursa kurudishia Speaker shukurani kwa kunipea nafasi kuongea, na pia natuma rambirambi kwa Mama Ida Odinga, Oburu na watoto wa Raila Amolo Odinga na viongozi wa ODM wote Kenya mzima na dunia mzima. Mimi kama Nuru Okanga, baba amekuwa wa karibu na mimi sana, na baba Raila Amolo Odinga alinichukua kama kijana wake. Ningepiga simu saa yoyote baba angeshika na tuongee, na huyo ndio nilikuwa nimebaki na yeye, kwa sababu baba yangu mzazi ambaye amenizaa nilimpoteza 2001 na nikapata baba ambaye ananijali. Juzi tukiongea na baba akiwa India, akiniambia yeye ako sawa na anarudi Kenya, akaniambia nisijali. Nikamwambia baba, ninaposikia ukipumua mimi nasikianga mzuri. But saa hii tunaomboleza, tuweke siasa kando. Hatutawahi pata kiongozi kama Raila Amolo Odinga hii Kenya. Baba anaweka tofauti zake kando, anaunganisha Wakenya. Na mimi nataka nishukuru baba kwa kuleta demokrasi, kwa sababu mimi kukuwa Nuru Okanga ni kwa niaba ya Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Wakenya wote popote mlipo, masupporters wa Raila Odinga, tumuone baba vizuri, tusilete chaos, tusilete vita, tusilete mambo ingine. Tuomboleze baba kwa njia ya utaratibu, kwa sababu baba amekuwa na heshima yake. Tusiharibu matanga ya baba, tuomboleze baba kama president wa hii nchi na kama prime minister former wa hii nchi. Baba umetuacha kwa shimo, tunaomba Mungu ujaze hiyo pengo. Wewe ndio utajaza, mwanadamu hawezi jaza, kwa sababu ile majukumu baba alikuwa anafanya, wewe tu ndio unaweza leta baba mwingine na ajaze hiyo pengo. Na I rest my case. Thank you, Mr. Speaker.
Asanteni. Because of time, tuko na leo, tuko na kesho na tuko na Friday. So kesho tutakuwa hapa by saa 8, kuanzia saa 8. Kila mtu atapata time yake ya kufanya nini, ya kuongea. So Sam akimaliza tutaendelea, Sam akimaliza tutaendelea na watu wanne hivi, watu wanne wataongea. But acha tu tumalize hii nini ya Sam.
I thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity to talk to member
Why do farmers go for expensive credit?
of the fourth.
It's because they have to wait longer to get paid. So first of all,
Kenya still in trouble, if we go to elections. Moi Matwan, what Africa, ala